Maambukizi ya COVID-19 katika ligi kuu soka nchini Uingereza. Bwana, Premier League imethibitisha kuwa na mtu mmoja aliyekutwa na COVID-19 baada ya raundi ya 9 ya upimaji uliofanyika siku ya Jumatatu na Jumanne. Jumla ya watu 1541 walipimwa katika raundi hiyo, na mtu huyo ambaye amekutwa na virusi vya corona basi atatengwa kwa muda wa siku 7. Lakini inabidi ukumbuke kwamba mwanamchezo, mchezaji au kiongozi huyo atatengwa na hajatanabaishwa mpaka sasa hivi. Lakini tangu wachezaji warejee mazoezini mwezi uliopita, wamekuwa wakipimwa mara mbili kwa wiki, na hadi sasa hivi watu 17 tu ndio wamekutwa na COVID-19 katika raundi zote hizo 9. Lakini hapa nazo raundi zote 9 na watu ambao wamepimwa na siku gani ambayo ilitangazwa. Raundi ya kwanza walipimwa watu 748 huku watu 6 wakikutwa na maambukizi ya COVID-19 baada ya vipimo, na vipimo hivyo vilitangazwa Mei 19. Lakini raundi ya pili watu wawili walikutwa na COVID-19 baada ya vipimo 996 kufanyika na ilitangazwa Mei 23. Lakini raundi ya tatu watu wanne walikutwa na COVID-19 baada ya vipimo 1008 na ilitangazwa Mei 27, huku raundi ya nne hakukuwa na mtu ambaye alikutwa na ugonjwa wa COVID-19 baada ya kufanyika vipimo 1130 na ilitangazwa Mei 30 mwaka huu 2020. Lakini raundi ya tano mtu mmoja baada ya vipimo 1197 alikutwa na COVID-19 na ilitangazwa Juni 3. Lakini raundi ya sita hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikutwa na COVID-19 baada ya kufanyika vipimo 1195 huku vipimo hivyo vikitangazwa Juni 6. Lakini raundi ya saba mtu mmoja pia aligundulika na maambukizi ya virusi vya corona na vilifanyika vipimo 1213 na ilitangazwa Juni 10. Lakini raundi ya nane watu wawili baada ya vipimo 1200 walikutwa na COVID-19 na ilitangazwa Juni 10 na ilitangazwa Juni 13, huku raundi ya tisa mtu mmoja alikutwa na maambukizi ya virusi vya corona na ilitangazwa vipimo 1541, huku Juni 18 ndio takwimu hizo zikiweza kutolewa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwanamichezo, watu 17 tu ndio wamekutwa na maambukizi ya COVID-19, lakini hiyo haikuzuia ligi kutoendelea. Ligi inaendelea kama kawaida na watu bado wanaendelea kusakata kabumbu. Mimi naitwa Idmola, asante sana kwa ODSTV. Subscribe kama bado uweze kuwa wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out yo.